Leo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefanya mkutano na wanahabari kupitia kwa ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe. Amezungumza mbele ya waandishi wa habari, kubwa zaidi kuwapongeza wachezaji, lakini pia kuelezea mikakati yao na mipango yao mikubwa huko mbele. Anasema ni wapongeze wachezaji kwa kupambana na jitihada zao zikazama zikaenda kuzalisha furaha kwa mashabiki. Jasho lao limekwenda kutengeneza rekodi kuwa klabu ya kwanza kushinda goli 4 dhidi ya timu kutoka ukanda wa kaskazini, hususan taifa la Kiarabu, tena bingwa wa ligi. Anasema nitakuwa mkosefu wa fadhila kwa kushindwa kuwashukuru benchi letu la ufundi chini ya Miguel Gamondi. Wameandaa wachezaji vizuri kiakili na kimwili. Unaongelea Belouizdad ambaye amecheza dakika 180 bila kuruhusu goli na kufanikiwa kuwazuia Al Ahly kushindwa kulenga hata shuti moja. Kimsingi kama wachezaji wasingeandaliwa vizuri basi isingekuwa shughuli nyepesi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Lakini pia anasema kuelekea mchezo wa Belouizdad huwezi kuacha kutambua mchango mkubwa wa mashabiki ambao walihusika kuanzia maandalizi ya hamasa ya Pacome Day nchi nzima. Anasema nchi nzima ilimeremeta bleach, ikiwa lengo ni ama lengo la kumuunga mkono na kuheshimisha pia mchezo. Hili bleach litazimia. Hili bleach nilizimia nalo na kuzinduka nalo, na kwa heshima ya Pacome nitakwenda nalo Misri. Hivyo wananchi msiwe na haraka ya kufuta bleach, endeleeni kushangilia. Na Waarabu wajiandae, kama wamejiandaa kumkaba Pacome watakutana na Pacome wengine sana, kwa sababu bado wachezaji wetu wanalo. Ali Kamwe huyo pia akizungumza mbele ya wanahabari. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kile ambacho kinajiri basi utakuwa unakipata hapa hapa. Kubwa zaidi pia ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Langu jina Ali Mshana, nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.